فضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وطبيب قلوبنا حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع أنبياء الله المرسلين. يقول الله سبحانه وتعالى: وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. Katika darasa iliyopita tuliweza kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzifasiri kwa ufupi aya hizi ambazo nimezisoma, aya ya 59 mpaka aya ya 63, ambao mazungumzo ni ya watu wa motoni, baada ya kuwa nyuma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea habari za pepo na watu wa peponi na starehe za peponi. Wamtazu al-yawma ayyuha al-mujrimun, pambanukani leo nyinyi wakosa, dhihirini leo kwa sura zenu, namna mulivo sio namna muliokuwa mkionekana ulimwenguni. Alam ahad ilaikum ya bani adama, Mwenyezi Mungu awaambia sikuwapa ahadi, sikuwapa wasia nyinyi vijana za Nabii Allahi Adam, alla ta'budu shaitana innahu lakum aduwwun mubin, kwamba msimwabudu shaitani, msimtii. Ibada hapa ni kwa maana ya taa, msimtii shaitani, kwani huyo shetani ni adui aliyowazi kwenu nyinyi, na uadui wake hauna haja ya kuelezwa wala kutolewa dalili. Wa ani'buduni, na muniabudu mimi. Mwenyezi Mungu atuambia hadha siratun mustaqim, kwani hii ndiyo ndia iliyonyoka sawa. Lakini hamukutekeleza wasia, hamukushikamana na nasaha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Natija ni kwamba shetani aliweza kuwapoteza vingi katika nyinyi. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia walaqad adalla minkum jibillan kathiran afalam takunu taqilun. Kwa hivyo natija, kwa kuwa ameweza kuwapoteza wingi katika nyinyi, kwa kuwa hamutumii akili ya kupima mambo, natija ni hii tunayoiona. Mwenyezi Mungu atuambia hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun islauha alyawma bima kuntum takfurun. Aya hizi kwa ufupi zimetugusia masala ya moto na baadhi ya pande fulani za moto, na kwa ajili ya kutaka kuzichambua na kuzifasiri kwa upana aya kama hizi, hatuna budi tufuate nukta zitakazokuya. Kitu cha kwanza ni tujiulize suala hili kama tulivyofanya wakati tulipokuwa tukizungumza masala ya pepo, tulipoanza inna ashabal jannati liyawma fi shughlin fakihun, tukakabiliwa na suala man hum ashabul janna, ni nani hao watu wa peponi? Tukajaribu kueleza kwa mujibu wa Qur'ani. Leo la tukabili swali hili, man hum ashabun nar, ni nani watu wa motoni? Wama hiya mujibati dukhuli nar, na ni zipi sababu za kuingia motoni? Hii ni nukta ya kwanza tutaka tusimame nayo. Wakati tunaporudi kwenye Qur'ani kutafuta jawabu ya suala hii ya kuhusu watu wa motoni, twapata kwamba aya za Qur'ani zimetaya unwani na sifa au matendo fulani ambayo kwamba yasababisha Kwa mtu kuingia motoni. Sifa ya kwanza ama unwani ya kwanza iliyo wazi ni ukafiri, kama aya nyingi zinavyoeleza. Unwani ya pili ni unafiki. Mnafiki, kafiri, hawa ndio watu ambao kwamba aya za Qur'ani zimewakamia na kuwatukulia ahadi nyingi sana, kiasi ambacho kwamba huwezi kupitia mahali katika msahafu na katika Qur'ani usipate mambo kama haya kwamba hawa ni watu wa motoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Suratu Nisa kwamba inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'an, Mwenyezi Mungu atawakusanya wanafiki, au Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuwakusanya wanafiki na makafiri katika moto wa jahannam wote. Kwa hivyo ukitaka kujua hadhihi jahannamu allati kuntum tuadun, ni nani watakao kuingia kwenye jahannam? Watu wa kwanza ni hawa. Qur'ani yatuambia inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'an. Katika suratu At-Tauba Mwenyezi Mungu atuambia wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin, hakika moto wa jahannam ni wenye kuwazunguka makafiri. Katika suratu Nisaa tena Mwenyezi Mungu atuambia katika aya ya 45, innal munafiqina fi darkil asfal minan nar, wale wanafiki wako katika tabaka ya chini katika moto. Kwa hivyo unwani ya kwanza au sifa au mlango wa kwanza wa kuwapeka watu katika moto wa jahannam ni masala ya ukafiri, kumkanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa mbali na itikadi sahihi ambazo kwamba zatakikana na mbingu. Hii ni tatizo kubwa katika maisha ya mwanadamu na litamsababisha kuingia motoni. Pili ni wale watu ambao kwamba hawana msimamo wazi katika imani zao, katika itikadi zao, kama inavyotuambia Qur'ani ni mudhabdhabina, ni watu ambao kwamba wako huku na huku, wakia kama inavyotuambia Qur'ani, wakipambana na watu walioamini, qalu amanna wa idha khalau ila shayatinihim, lakini wakenda wakisha kupambana na mashetani wao, viongozi wao, matughati wao, huwa wakiwaambia inna ma'akum, sisi tuko pamoja na nyinyi, sisi twawahadaa wale tu. Sasa hawa ambao kwamba hauko wazi msimamo wao wa kiimani, wajaribu kudhihiri kwa rangi mbalimbali za kiimani, hawa pia ni watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia fi darkil asfal minan nar. Sababu ya pili au watu wa pili ambao ni katika watu wa motoni ni wale watu ambao kwamba yasudduna an sabilillah, au kitendo kinachosababisha mtu kuingia katika jahannam kimezungumzwa na Qur'ani ni asaddu an sabilillah. Ni nini maana ya saddu an sabilillah? Neno la sadda katika lugha ya Kiarabu twaweza kulifasiri Kiswahili kwa maana ya kukingiwiza. Neno kukingiwiza la maanisha kumziwilia mtu ima asiione haki au kumziwilia mtu asitende haki. Ni kutoipa nafasi haki kufanya kazi, ni kutoipa nafasi kheri kusambaa katika jamii. Ikawa mtu kazi yake yeye hatosheki na kufanya uovu, yeye hatosheki na kuwa yeye hakuwa na haki, bali aenda mbio zake zote na juhudi zake ili ahakikishe kwamba haki haikupatikana, ili ahakikishe kwamba kheri haikutendwa katika ulimwengu. Hii ndio maana ya asaddu an sabilillah, kuiziba ndia ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ataka watu waweko katika siratan mustaqima, ambao mtu wa kwanza afanya kazi hii ni Ibilisi, sababu Ibilisi garantia aliyoitukua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kufukuzwa na kutolewa katika zile daraja alizokuwa nazo na kuvuliwa zile nishani zote alizovishwa za utukufu, alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la aqudanna lahum Sirataka almustaqim, mimi nimekuhakikishia nendao kufanya kazi hii. Kazi gani? Nitakwenda kuketi katika siratan mustaqim, hiyo ndia yako ambao wewe wataka waja waifuate. Shetani alitukua ahadi atakuya kuikingiwiza hiyo ndia, itakuwa kazi yake ni kuwatoa watu katika siratan mustaqim, ni kuwaziwilia watu wasiione siratan mustaqim, ni kufanya bidii siratan mustaqiman isiwe itakuwa na wafuasi wingi. Hii ndio asaddu an sabilillah. Na Ibilisi akaifanya kazi kama hiyo, na yuaendelea kuifanya, na akapata wafuasi wako na binadamu ambao wafanya kazi ya Ibilisi. Mwenyezi Mungu atuambia, qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Mwenyezi Mungu atufundisha tujilinde na shetani sawasawa, ikiwa ni sampuli ya majini au ni sampuli ya watu ambao kwamba kazi yao ni asaddu an sabilillah. Hayo utayapata katika Suratu Nisa aya ya 55. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, faminhum man amana bi wa minhum man sadda anhu wa kafa bi jahannama sa'ira. Katika wanadamu, katika wao kuna wale waliomwamini Mwenyezi Mungu, na katika wao kuna wale ambao kwamba sadda anhu, kazi yao ni kukingiliza watu wasende kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hao yawatosha kuwa mashukio yao ni jahannam. Tatu, katika sababu za kuingiza motoni na wale watu watakao kuingia motoni kama inavyotuelezea Suratul Kahf aya 106 ni al-istihza'u bi ayatillah, kudharau, kuzifanyia istihzai, kuzifanyia dashere aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuambia, dhalika jazaohum jahannam bima kafaru wattakhadhu ayati wa rusuli huzwa. Hao malipo yao ni jahannam. Kwa nini? Kwa sababu ya kukufuru na kuzifanya au kuzitukua aya zangu na mitumi wangu kuwa ni zitu za kufanyiwa istihzai. Na hizi ni zitu ambazo kwamba mtu atahadhari nazo sana. Masala ya istihza ya hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hususan wakati tunapofikia kwenye kipimo cha akili zetu kutoweza kufahamu malengo na hikma ya hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa kwa zipimo zetu za akili hazikuweza kupika, hazikuweza kuelewa, huenda mara nyingi tukawa twazitezea hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huenda mara nyingi tukawa tutoka na zilma. Na ndio utakuta katika hadithi zilizotoka kwa Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim, watuambia mukipata hadithi kutoka kwetu na mukaiona hadithi kama ile haiumani na zipimo zenu za akili, msiwe wapesi kukanusha. Afadhali mtu anyamae, kwa sababu huenda mkalipinga yambo likawa limenenwa kweli, na huenda mkaliunga yambo na likawa halikunenwa, kwa sababu ya kutumia zipimo. Huenda ukamkanusha mtumi na mtumi amenena kweli, huenda ukamsadikisha mtumi na mtumi hakunena. Hili ni mzito, tutaka tuwe na hadhari sana katika masala ya kukagua hukumu, ya kukagua aya za Mwenyezi Mungu, ya kukagua hadithi zinazotoka kwa viongozi ambao wameetwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio utakuta tatizo hili ni kubwa sana, limeweza kuangusha watu wengi, limeweza kutoeleweka kwa watu wengi, na yeo elimu yathibitisha baadhi ya zitu kadha wa kadha ambazo kwamba zilikuwa hazieleweki, na twajaribu kuzipima kwa akili na hazipimiki kwa akili mara nyingine. Siwezi kuingia kwa urefu nikatoka kwenye mada kwenye kuieleza mifano ya mambo kama haya, lakini istihza, kuzitezea aya za Mwenyezi Mungu, kutezea hukumu za Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa sana, ambao Mwenyezi Mungu atuambia malipo yake ni jahannam, bima kafaru wattakhadhu ayati wa rusuli huzwa. Jambo la nne linalosababisha kuingia motoni Ni kuwata kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu katika maamrisho muhimu yanayokaririwa na Qur'ani, yanayokaririwa na hadithi za Bwana Mtume, yanayoasisiwa na dalili za kiakili ni masala ya kumtii aliyekuumba. Hayataki aya. Aya zimekuya kutilia mkazo tu, hadithi zimekuya kutilia mkazo msingi wa kiakili ambao wakubalika na kila mtu kwamba yoyote anayekuneemesha, yoyote ambaye kwamba ana wilaya yulako, wewe ni lazima umtii. Mwenyezi Mungu atuambia, waman ya'si llaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada. Mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu na mtumi wake, huyo ana moto wa Jahannam na wataketi milele katika moto wa Jahannam, tena milele. Hizi ni katika sababu. Katika sababu za kuitiwa motoni watu, muhimu sana ni ukosefu wa utumiaji wa akili, kutoitumia akili. Ndio utakuta hata aya tumezoisoma hapa ya shetani, Mwenyezi Mungu atuambia walaqad adalla minkum jibillan kathiran afalam takunu taqilun. Shetani ameweza kuwapoteza pote kubwa katika nyinyi, akili zenu zilikuweko wapi? Hii akili kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Hadithul Quds, anena alipoiumba akili, alihutubu akili, akaiambia aqbil fa aqbala, akaiambia adbir fa adbara. Aliyamkua akili ikenda, akaiambia nenda, ikenda akili. Kisha akaihutubu akili akanena fa wa izzati, Mwenyezi Mungu akaapa kwa izzi zake, kwa utukufu wake, wa jalali, sijaumba kiumbe kitukufu kama wewe. Akawa aihutubu akili, na huku aapa Mwenyezi Mungu aiambia, mimi naapa kwa izzi yangu, naapa kwa jalali yangu, siyaumba kiumbe bora kama wewe akili, na wewe ndiyo mimi nitaadhibu kupitia wewe, na ndiyo mimi nitatoa thawabu kupitia wewe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alipoitia akili kwenye kichwa chako, akili hii ndiyo ilikuwa mategemezi makubwa ya kuletewa sharia wewe, mategemezi makubwa ya kutakikana wewe utii. Utakuta hayawani hawana moto, hawana pepo. Ziumbe zingine hazina moto, hazina pepo. Moto na pepo wafuata akili vile itakavyokutumiwa na vile ambavyo haitotumiwa akili. Aya niliyowasomea juma lililopita, Mwenyezi Mungu atuambia walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Tumewaweka au tumeweka nafasi au tumewatia kwa wingi motoni katika majini na katika binadamu. Nini kisa na sababu? Mwenyezi Mungu anena wana nyoyo hawazitumii, yani akili hazifanyi kazi kwenye mabongo yao, wana mato kwenye nyuso zao lakini hayaoni, si kwamba ni tongo, hawayatumii kuonea namna itakavyoyatumiwe. Wana masikio katika zitwa zao hayasikii, hayatumiwi namna yatakikanao yatumiwe. Ukosefu wa kutumia zombo kama hizi ikawa ni sababu ya kuingiwa katika moto wa Jahannam. Na ndio utakuta katika Suratul Mulk, Tabaraka, wale waovu watakapokusikia katika milango ya moto, wakasikia ile miroromo ya moto na sauti za moto, watavuta kauli wanene, waqalu law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir, lau tulikuwa twasikia, yani twatumia masikio yetu, au naqilu, au twatumia akili zetu, tulikuwa twapika, ma kunna fi ashabi sa'ir, hatungelikuwa yeo katika watu wa motoni. Lakini tatizo ni kwamba akili zilikuwa hazitumiwi na masikio yalikuwa hayatumiwi. Kwa hivyo hii ni kitu muhimu mtu atanabahi nacho, na kila mmoja kama inavyotuambia Qur'ani na Biblia ataubeba mzigo wake, wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna atakayekuangata mzigo wa mwendani wake. Kwa hivyo ni muhimu utumie akili yako, kwa sababu hisabu ni yako na mzigo ni wako, na huko kutarukanwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, kila mmoja atamruka Mwendani wake. Takuwa mimi nilimfuata huyo, sikukwambia unifuate. Kila mmoja atakuwa na hesabu yake. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia tabarra alladhina tubi'u min alladhina tabau wa ra'au al'adhab. Tabarra ni kurukana. Wale idh tabarra alladhina tubi'u, watakapokuwaruka wale waliofuatwa, kuwaruka nani? Min alladhina tabau, kuwaruka wale waliowafuata. Wale tena sisi tumewafuata hawa, watambia la, hatukwambia tukuwafuata. Akili yako iko wapi kwenye kichwa chako? Wako watu mlioambiwa muwafuate wenye guarantee kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si kila mtu kuishikia mkono ukamfuata nyuma. Kwa hivyo sineni kusifuatana kwenye dunia. Nidhamu ya kufuatana ni nidhamu ya maisha, lakini yataka ujue nani utamfuata katika kila maisha, katika kila nyanja za ulimwengu. Huwezi kutoa masala ya taklid ya kufuatana. Ukia katika ulimwengu wa utabibu na maradhi, lazima tufuatane. Utakuwa unahuma, utakwenda kwa tabibu, atakwambia hii ni kadhaa, wamwamini maneno yake, atakupa dawa, wamwamini maneno yake kwamba zile dawa hazikudhuru. Lakini ni kwa sababu gani? Kwa sababu umeamini kwamba huyu ni msomi, aelewa analolifanya, ni kazi yake. Umetumia akili yako pia katika kumfuata. Si kila akija ukifurushi barabarani huzanya dawa utakwenda kutukua ule. Si kila akupao dawa kula utakula. Hapo ndipo utakapokuwa hukutumia akili. Kufuata haimaanishi kutotumia akili, ni ufuate, lakini katika kufuata kwako utumie akili yako na umwangalie ni nani unayemfuata, na je, una dalili na hoja za kufuata. Ndio Mwenyezi Mungu atutahadharisha, atuambie ittabarra alladhina tubi'u min alladhina tabau warau aladhab. Sasa watakuwa mayuto, ndio watakuwa nena lau anna lana karra, e Mola, lau utaturudisha tena duniani, fanatabarra minhum kama tabarra'u minna, na sisi tupate kuwaruka kama wamezoturuka yao. Yaani wataomba kurudi ili huku ulimwenguni wasiwafuate tena, lakini hakuna nafasi ya kurudiwa tena. Katika sababu za kuingia katika moto wa Jahannam, Mwenyezi Mungu atuhifadhi nao, ni kumfuata shetani, ambao tumeisoma hapa sasa ya alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitan, simtii shetani, msimfuate shetani. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizungumza wazi wakati shetani alipomwambia Mwenyezi Mungu nitawapoteza watu, alimwambia mimi la amla anna jahannama minkum ajma'in, nitaujaza moto wa jahannam wewe shetani na kila atakaye kukufuata wewe na kukutii wewe katika nyayo zako. Katika sababu za kuingia motoni ni masala ya tughyan, utughati, istikbar, ubopari, unyanyasaji, dhulma. Hizi ni zitu ambazo kwamba ni hatari sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wa sallam atuambia katika hadithi, adh-dhulmu dhulumatun yawm al-qiyama, dhulma ni ziza siku ya kiyama, ni giza yula giza ambao mtu ataka atahadhari na zitu kama hizi. Ya ulimwengu ukiuangalia, kama inavyotwambia hadithi za bishara za kiyama, hadithi za kukurubia kiyama, hata zile hadithi zinaomzungumza al-Imamu al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, zatwambia kwamba atakuya kuyaza ulimwengu uadilifu kama muliat dhulman wa jawra, ya ulimwengu umejaa dhulma. Kifungua chombo cha habari chochote, cha kusoma, cha kusikia, cha kuangalia, kila unapoangalia kwenye ulimwengu ni uuaji, ni dhulma, ni kila aina ya unyanyasaji kuendelea katika ulimwengu kama huu. Hayo ni yale makubwa ya mia mia kuuawa na alfu alfu na maalfu kadhaa. Ukiingia katika maisha ya kawaida, ukaingia vijijini, ukaingia kwenye haya maisha yetu ya kila siku, uangalie dhulma namna zinavyoendelea, na zajaribiwa kuvishwa na nguo ya kuhalalishwa mara nyingine. Hii ni hatari ambao tumeambiwa tujitenge nayo sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, alaysa fi jahannama mathwan lilmutakabbirin, una habari wewe kwamba sehemu ya kuketi makaburu ni wapi? Ni Jahannam, ndiyo makazi yao. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia, wakhaba kullu jabbarin anid min waraihi jahannam wa yusqa min ma'in sadid. Amepita patupu kila ule jabari anaoonyesha kifua mbee katika kunyanyasa watu, kwa kuwa yeye pengine ana nguvu fulani katika dunia, ana power fulani katika dunia, ana senti, ana sulta, utawala. Mwenyezi Mungu atuambia hizo zote ataziwata hoko. Akia hapa atapita patupu, wa khaba kullu jabbarin anid. Atapita patupu kila ule jabari ambaye yeye ni mkakamavu, hataki kusikia, mkaidi, hataki kusikia la yoyote. Min waraihi jahannam wa yusqa min ma'in sadid. Huyo mahala pake ni jahannam na zinywaji zake ni hiyo sadid ambayo tutakuja kuieleza mbele. Mwenyezi Mungu katika aya nyingine atuambia inna a'tadna lidhalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu bima'in wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh. Mwenyezi Mungu asema tumeuandalia moto wa jahannam kwa wale madhalim, moto ambao kwamba utawazunguka wao, utawaviringa kila upande, na lile joto likiwapanda watakuwa wakipiga mayowe ya kutaka msaada kupoa mai. Wakati watakapokupiga mayowe ya ghauth kutaka msaada wa mai, wataokolewa kwa kupoa mai, lakini ni mai gani? Yughathu bima'in kalmuhl, ni kama mai yamezoyayushwa tukuwa aluminium, uiyayushe kwa moto, iwe imekuwa kama mai au chuma ukiyayushe kwa moto, kisha uikadimishe kwenye glasi umpe mtu anwe, nayo yatokota, imekuwa kama ui. Ndio mai watakao kupoa. Yashwi lwujuha, yatakuwa yakiwaturuzisha ngozi za nyuso. Wakilikurubisha lile kopo kulinwa, ngozi za usoni za yayuka, za shuka zote. Basi usiulize na yakiingia ndani ya matumbo hufanya hali gani. Yashwi lwujuha bi'sa sharabu wasaat murtafaqa, kinywaji kiovu sana. Katika sababu za kuingia motoni, arrukunu ila dhalimin. Mwenyezi Mungu akataa dhulma, kudhalimu mtu, kutenda dhulma ni hii tuliyozungumza nyuma. Pia kuiambatisha na madhalimu, kujaribu kuwavisha pazia madhalimu wasipate kuonekana, kwa sababu katika ulimwengu wetu watu wako sampuli mbili katika dhulma. Kuna watu wanaofanya dhulma moya kwa moya, wao ni madhalimu. Hawa ndio wale Mwenyezi Mungu atuambia inna a'tadna lidhalimina nara. Kuna watu si madhalimu, wao hawamdhulumu mtu, hawamnyang'anyi mtu, hawamnyanyasi mtu, lakini kazi yao ni kusaidia ule udhalimu kufanya kazi, ima kwa kumwandalia ule dhalimu kazi zake za udhalimu ziendelee, au kwa kumstiri ule dhalimu udhalimu wake usidhihiri. Ndio hii aya inayotuambia Mwenyezi Mungu hataki zitu kama hizi. Atuambia wala tarkanu ila alladhina dhalamu, musiwategemee. Arrukunu ni kutegemea kitu, ni kujikurubisha na kitu. Wala tarkanu ila alladhina dhalamu fatamassakumun nar, utawadara nyinyi moto wao, kwa sababu wale ni watu watukuzie moto. Yeo ikiwa mtu huroroma moto, ameshika moto, mwili wake wote huwaka moto, akikuwekelea utamkimbia, hutokubali kuambatana na yeye. Hata ukataka kumsaidia utamsaidia kwa mbali kwa kumrushia madoo ya mai, lakini hutokubali akukurubie, kwa sababu akikurubia moto wake utakudara na wewe. Hivi ndivyo ataka Mwenyezi Mungu tuishi na madhalimu. Atwambia wala tarkanu ila alladhina dhalamu, musijitegemeze, musiwape fikra wakayaona yale wayafanyayo sawa sawa, kwa kutowafahamisha kwamba nyinyi mwafanya makosa, kwa kutowapiga zita, mkawa mutawaketi nao na mutawaonesha watu watukufu na hawana neno na kawaida ile yawapa ushujaa wao kuendelea na yale wanayoyafanya. Sitaki kuingia kwa urefu pia kwenye hii mada, mimi nataka kuzigusa zito tu za mazungumzo, lakini nakumbuka katika mwaka juzi katika mwezi wa Ramadhani niliwahi kueleza darasa kuhusu masala ya kuwafanya kazi na madhalimu.
Na hadithi nyingi zimezokuya kutoka kwa Ahli albayt salawatullahi wasalamu alaihim kuhusu masala haya, kwa sababu watu wamezoeza kunyanyaswa na watu wachache na ule udhalimu ukabarikiwa, hakuna kama Ahli albayt. Imam Hussein alayhi salam aliuawa katika uwanda wa Karbala. Walomuua si Waislamu wote, ni kikundi, ni mkoa tu mmoja wa Kiislamu, ni Sham, sehemu za Syria. Lakini waloibariki dhulma ile ni wingi, walonyamaa, wale ambao kwamba hawakutoka wakaenda wakamsaidia, wale ambao kwamba hawakuilani dhulma kama ile, ikawa ni jambo la kawaida kwa sababu tu ya kubarikiwa. Na ndio utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, asakitu anil haqi shaytanun akhras, mwenye kuona haki na akanyamaa asiibaini ile haki, mwenye kuona dhulma na akanyamaa asibaini ile dhulma na kuonesha haki iko wapi, Mtume atuambia hoyo ni shaitani ambaye tu ni bubwi, hawezi kunena, ni shaitanun akhras, kwa sababu kuinyamalia dhulma na kuinyamalia haki isionekane ni kuipa nafasi iendelee kukua dhulma na kuipa nafasi haki iendelee kumalizwa. Katika sababu za kuingia motoni, ndugu zangu Waislamu, ni kupenda ulimwengu na kusahau akhira, kwa sababu akhira na ulimwengu ni zitu ziwili ambazo kwamba katika mafungamano yako ya kiruhu na ya kimaisha ni lazima kupatikane tawazun, uweze kubalance zitu kama hizi. Ukitoweza kuziweka katika zipimo, popote utakapokuangukia utakuwa umeanguka makosa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu hataki tuutukie ulimwengu kwa maana ya kutojali maisha ya ulimwengu tukawa sisi ungoja akhira tu, kama ile hadithi ambayo sisi tuifahamu makosa tunapoambiwa ad-dunya ni jannatul kafir na sijnul mu'min, dunia ni jela kwa Waislamu, ni pepo kwa nani? Kwa makafiri. La, masala si hivyo tunavyofahamu kwamba tutajidhiki. Akhira iwekee hisabu yake na dunia uiwekee hisabu yake, na chochote kisizidi mwandani wake. Iwapo utalalia kwenye ulimwengu usahau akhira, hapo ndipo kuyapo hatari, kwa sababu mtu akishakusahau akhira ni maana amesahau pepo na moto, ni maana amesahau hisabu, ni maana amesahau Mungu, ni maana amesahau itikadi zote. Kwa hivyo, na anaposahau itikadi hizi, hana zipimo tena za kuishia, hana atakalokujali kufanya, kwa sababu pingamizi kubwa iliyoko kwa binadamu, hususa unapokuwa ni mu'min, ni Muislamu, kwamba wewe una hisabu za akhira, unahisabu kwamba mimi nitakwenda kulipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama nilivyowaeleza nyuma. Hii yafanya kazi kiasi kikubwa katika kukupa mwelekeo katika maisha yako na kukupa mizani, yani lipi utalifanya na ni lipi hulifanyi. Hisabu kama hizi zitakapokuondoka, huwa sasa kama tulivyoambiwa, bal yuridu linsanu liyafjura amama. Sasa hii ndio Mwenyezi Mungu ametuambia ni hatari sana. Waqila alyawma nansakum kama nasitum liqaa yaumikum hadha wa ma'wakumun nar. Mwenyezi Mungu atuambia tutaambiwa siku ya Kiyama wale hususan waliosahau akhira kwamba yeo mutasahauliwa kama nyinyi mulivyoisahau siku kama hili, na makazi yenu ni motoni. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia man kana yuridu alajila ajjalna lahu fiha ma nashaa, anayependa ulimwengu, anayependa raha za ulimwengu, asohitaji masala ya akhira atapoa, lakini hisabu itakuwa ni ya hapa. Lakini hoko atakuwa ni hisabu gani? Mwenyezi Mungu atuambia thumma ja'alna lahu jahannam, hoko tutamwekea jahannam ya yaslaha au yusliha madhmuman madhura, ya yusliha madhmuman madhura, hoko ataingia motoni. Hizi ndugu zangu Waislamu ni baadhi ambazo nikitaka kuzihesabu ni nyingi, sababu au wale watu ambao kwamba watakao kuingia motoni. Tukizipita mbio mbio zilizobaki wakati watufungiza kukimbia zitani, jihad. Mwenyezi Mungu ameieleza kwenye Qur'ani ni sababu moja ya kuingia motoni.
Kwa sababu jihadi, nazungumza jihadi, sizungumzi zita zozote. Wakati Uislamu ukiwa umeteremka uwandani na nguvu zake zote, unapokimbia katika uwanda, huwa wewe waumaliza Uislamu, huwa wewe watoa nafasi ya wengine wakimbie, kwa sababu mwanadamu ni mtu ambaye kwamba kukua moyo ni rahisi na kuvundika moyo ni rahisi, ni rahisi sana. Na mwanadamu aweza kuwa kwenye zita hupata dharubu, lakini ikiwa kila mmoja uko katika msimamo thabiti, wakasimama wote, lakini andapo mmoja kukimbia kwenda kukatoka tena, wengine wakamfuata nyuma, na hii ni hatari ya hatarisha mustakbali wa Kiislamu. Ndio Mwenyezi Mungu amefanya ni madhambi makubwa sana, ni madhambi ambayo kwamba yasababisha kuingia motoni. Mwenyezi Mungu atuambia, ya ayyuhalladhina amanu idha laqitumul ladhina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar wa man yuwallihim yawma idhin dubura illa mutaharrifan liqitalin au mutahayyizan ila fi'a faqad ba'a bighadabin min Allah wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir. Mwenyezi Mungu atuambia, enyi mlioamini, mkipambana na makafiri zahfan, kwa maana ya kushambuliana. Zahafa ni kama ule chuachua anaporuka, ni kupiga mtutu kwa gurupu moya. Wakati kunapoamua kikosi chenda kushambulia, sasa mumeingia kuwataki makafiri, basi musizunguke kukimbia. Na yule ambaye kwamba atazunguka kukimbia, Mwenyezi Mungu atuambia ma'wahu jahannam, huyo makazi yake ni moto, isipokuwa watu wawili peke yake. Hakuna ruhusa ya kuzunguka isipokuwa ikiwa ni mutaharrifan liqital, ikiwa makimbio yenu ni katika mbinu za kizita, mumepiga mumejaribu kurudi nyuma, mwapanga ni mbinu za kizita katika kupigana, si masala ya kukimbia kila mmoja ataka kwenda zake, hiyo ni imetolewa. Illa mutaharrifan liqital au mutahayizan ila fi'a, ama kumepigana umeiona wewe uko pweke sehemu uliyoko wewe wao vingi, ukawa wataka kukimbia kwenda kuingia kwenye gurupu yako ili mupigane kwa pamoja, hiyo pia umepewa nafasi ya kukimbia kwa kadiri hiyo. Yani wakimbia kwenda kujiunga na jamaa zako, wakimbia kwa ajili ya kuwavuta wae katika maeneo fulani ili mupate kuwafanya nini, kuwapiga, yani katika mbinu za kizita. Hapo Mwenyezi Mungu hana matatizo na wewe, lakini bila sababu hizo ni kukimbia tu kwa ajili ya kuwatazita. Mwenyezi Mungu atuambia faqad baa bighadabin min Allah, huyo amepata hasira za Mwenyezi Mungu, wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir. Katika sababu za kuingia motoni ni tarku salati, ibada muhimu, swala, ambao Mwenyezi Mungu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia alama ya tofauti ya kafiri na Muislamu ni nini? Ni swala. Na ndio ule mjadala utakaokuya, watu wa peponi wawauliza watu wa motoni, kama inavyotueleza Qur'ani, masalakakum fi saqar, ni kipi kilowapeka nyinyi kuingia motoni? Qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudhu ma'al khaidin wa kunna nukadhibu biyawmiddin. Walitaja sababu nne. Ni sababu gani iliyowatia motoni? Wakanena lam naku minal musallin, hatukuwa ni katika wenye kuswali. Na ya pili, si hawatoaji, ikiwa ni zaka, ikiwa ni khumsi, ikiwa ni sadakati. Walam nakum nut'imul miskin, hatukulisha maskini, hatukutoa ile wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum, hakuna haki za Mwenyezi Mungu katika mali. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidin, kukia upuzi, kupuzukwa, yamkuwe mizozo, yamkuwe ni vigongalo, na sisi tumo ndani. Simba tulikuwa kama alivyotuambia Imam Ali, ni kama yale mazimba ya kwenye ya upepo uvumapo hufuata. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidin wa kunna nukadhibu biyaumiddin, na tulikuwa tukikanusha siku ya Kiyama. Sababu nne, kula mali ya yatima. Ndugu zangu Waislamu, mali ya yatima ambayo yatakikana kulindwa, kuhifadhiwa, ikawa yataliwa kwa dhulma. Mwenyezi Mungu atuambia hizo ni katika sababu za kuingia motoni. Innal ladhina yakuluna amwala al-yatama innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira.
Wale wanaokula mali ya mayatima, hao hula katika matumbo yao moto, ni moto wautia ndani ya matumbo, na Mwenyezi Mungu atuambia wataingia motoni kwa ajili ya kutungwa masala kama haya. Riba, kula riba ni katika sababu za kuingia motoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu riba adhafa, msileni riba ikawa ni zaidi. Ya ukizifuata hizo nidhamu ziliyoko katika maisha yetu ambao hazikimbiliki nyingine, utakuya kuona si mwambia ule mwenye kunena ni mwizi amezopoa nini leseni. Maanake kuna mwizi hakupoa leseni na serikali, kuna na wizi wamepoa leseni ya kujepa, na kule kujepa kwao kuanguliwa kwa maina mengine. Lakini yeye unaweza kukuta mtu hatukua riba zaidi ya senti, mtu ametukua mkopo 100,000 au mtu ametukua mkopo 1,000,000, ukimfuatilia kwenye kulipa, na hususa akiwa atalipa katiti katiti, na kila wakati ukiwa mrefu, utakuya kumpata badali ya 1,000,000 amelipa 3,000,000. Si masala ya riba shilingi 10,000, wala masala tukuwa 1,000,000 urudishe 1,100,000. Watu walipa mikopo yasikilia wakati riba iliyoko yula mkopo iko zaidi mara mbili au mara tatu. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia la taakulu riba adhaafa. Dhifa yani ni mara ya kitu 10 ukawa utalipa 20 au 30, mara mbili imezidi. Hiyo tumekatazwa. Kisha akatwambia katika kuendelea na aya kama hii, wattaqullah, mwisho akatwambia wattaqun nara allati uiddat lilkafirin. Ndugu zangu Waislamu, ni nyingi sababu na mimi ninajaribu kuzifupisha ili zisiwachokeshe, lakini ni muhimu mambo kama haya tuyayue na tuweze kuikinga na sababu kama hizi. Kukanusha neema za Mwenyezi Mungu ni sababu za kuingia motoni. At-tatfif, sura tuisoma katika juzu ya Amma, wailun lilmutaffifin. Mutaffifin ni wale wapijao mizani, wale watu wanaojepa kwa siri, katika kujepa katika mizani kwa mbinu aina yoyote. Mwenyezi Mungu ametufasiria watu kama hawa ni watu wa motoni. Humazatil lumaza, wailul likulli humazatin lumaza. Alhumaza wallumaza, kwamba kumwamba mwendani wako ni katika madhambi ambayo Mwenyezi Mungu ametukanya sana, sawa sawa iwe ni kwa mdomo au iwe ni kwa kupiga nyushi. Kwa ile mketizie, amepita mtu ana ila fulani ya kimaumbile, amepita mtu ana upungufu fulani, hakuyataka mambo kama yale, ana aibu fulani, kukawa kutapigianwa nyushi. Ndio hii humazatil lumaza. Kukawa ni kwamba kwa mato wale hunena, maanake ni kushiriana, angalia wewe, ukapigiana ni lugha za saini ambazo zina maana ya ghiba, ya kwamba hizi ni zitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazitaki na ametukanya sana. Hii ni kuhusu nukta ya kwanza, man hum ashabu nar, ni nani watu wa motoni na ni sababu gani zitawafanya watu waingie motoni. Suala la pili, tukiwa tuzungumza masala ya moto, Mwenyezi Mungu atuambia hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun. Nini hakika ya moto? Uko vipi mambo yake? Pepo tulielezwa mambo yaliyoko ndani, majumba namna yaliyo, mabustani. Ni muhimu pia tufahamu hakika ya moto. Huu moto uzungumzwao uko vipi? Ni mduru wa kuni utawekwa? Ni masala ya sampuli gani? Haya masala ya moto. Kutaka kulijibu suala kama hili, tutarudi pale pale kwenye msingi wetu tunaoueleza kila wakati kwamba hatuna uwezo kamili wa kuweza kuyafahamu mambo ya akhira namna yaliyo, ni namna habari zinavyotusikilia na namna tunavyozipokea. Tukitaka kuueleza moto uko vipi, itatubidi tujisaidie na yale maina yamezotumiwa katika Qur'ani na sifa zilotumika katika Qur'ani katika kuueleza moto, huenda ikatupa sura yapokuwa yenye vindu isokuwa wazi sana, tukaweza kuufahamu moto uko vipi. Tukirudi kwenye Qur'ani, tunaona Qur'ani ya uamkuwa moto siku ya Kiyama kwa ina la Jahannam, wa uamkuwa moto kwa ina la Saqar, wa uamkuwa moto kwa ina la Nar, Sa'ir, Jahim, Hutama, alhawiya, ladhahamisha sampuli ya zituko zilizoko kwenye ule moto. Ukiweza kuyakusanya haya maina na kila ina ukalielewa maana yake, yaweza ikakupa sura ya kijumla ya moto wa Jahannam uko sampuli gani. Tukianza na neno Jahannam ambalo limetumika katika hizi aya zetu tunasoma, hadhihi jahannamu allati kuntum tuadun. Jahannam vanena mufassirin ni moto, lakini si moto peke yake, unaongezeka na sifa hii, kwa sababu neno la Jahannam katika lugha ya Kiarabu lamaanisha kitu kimezokwenda tini, au kwa lahaja yetu, kwa lugha yetu ya Kiamu ni kitu chenye ukweto tini sana, kama kisima kimezokwenda mbali, hicho huanguliwa nini? Jahannam. Kwa hivyo sifa hii ya kwanza yatufahamisha kwamba ni moto, lakini wenye tabia ulioko kwenye shimo, na shimo ambalo kwamba limekwenda wapi? Tini sana, liko deep sana ya ardhi. Hili ni maana. Pili, saqar. Ni nini maana ya saqar? Saqar manena imetokana na neno saqar, kama wale walipowaambia masalakakum fi saqar, imetokana na neno sakri, na neno sakri la maanisha kukibadili kitu au kukiyayusha na kukipoteza kwa ajili ya uharara. Kwa hivyo utakuta Jahannam ilikuwa yaangalia moto, ukiangalia maumbile yake na nafasi iliyoko ya kwenda wapi? Chini, huko kwenye mashimo. Sakar yaueleza kazi inayotenda moto kama ule, yakibadilisha kitu, yakiyayusha. Kama wewe ukikitukua kitu cha chuma ukakitia kwenye moto, kitafanyika nini? Kitayayuka. Hizi ni katika sifa za moto. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameuamkua moto kwa ina la sakar, kwa kuwa utakuwa na sifa ya kukiyayusha kile kitakachokutiwa ndani. Ndio utaona Mwenyezi Mungu atuambia sauslihi saqar wama adraka ma saqar, nitamtia yeye kwenye hiyo saqar. Na je, unayo habari ni nini hiyo saqar? Ni kipi kilichokuyuzisha wewe? Mwenyezi Mungu atuambia la tubqi wala tadhar, hakibakishi chochote kinachotiwa ndani yake huyayushwa kikamizwa. Lawahatun lilbashar. Hii ni maana ya saqar. Katika maina ya moto Mwenyezi Mungu ameamkua sa'ir, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Neno sa'ir limetokana na neno sa'ar katika lugha ya Kiarabu, na neno sa'ar ni neno ambalo lasifiwa moto wenye mroromo. Sababu waweza kuwa moto huwaka lakini haufanyi nini? Hauroromi, hautoi zile ndimi, zile lahab hautoi, lakini kuna moto ukawa waroroma na wainua zile ndimi zake. Hono ndio uamkuli wao sair. Kwa hivyo uko ndani ya mashimo na una tabia ya kukiyayusha kitu na kukibadilisha, kisha na wainua na nini? Na mroromo kwenda juu na ndimi za moto zile. Katika maina ya moto ni jahim. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia fa innal jahima hiya almawa. Neno jahim limetokamana na jaham, na jaham yamaanisha kitu kuwa kikali, shadid. Hata ule mtu mwenye hasira saa zote, saa zote ukundie uso, watamani kunena naye, huambiwa uso wake ni wa jahim, sababu saa zote ni mkali yeye. Imetumika kwa maana hii. Kwa hivyo una mroromo na ni mkali sana moto kama huu. Katika maina ya moto ni alhutama, nazipita mbio mbio. Mwenyezi Mungu atuambia kalla la yunbadhanna fil hutama wama adraka mal hutama. Neno hatama, hutama limetokana na neno hatama. Neno hatama ni kukivunda kitu zipande pande na zidikudiku, lina maana ya taksir na tahshim. Na ndiyo kuna nafasi kwenye Alkaaba kwa watu wameweza kwenda haji, kuna mahali huwa mkuliwa hatim katika Alkaaba, baina ya mlango na Hajarul Aswad, katika kipembe ambacho kuna Hajarul Aswad cha Alkaaba, kisha kuna na mlango, kuna na nafasi toto katikati yake pale, baina albabi wal hajar huwa mkuliwa nini? Hatim, kwa sababu pale ndipo pavundwapo watu, manake ndipo mahala penye msongamano manena na penye kukazana Vitu huvundika na mtu aweza kuvundwa akiingia mahala kama pale, kwa sababu limetoka kwenye neno hili la nini? La hatama, kukivunda kitu. Kwa hivyo moto kama huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameupa sifa ya hutama, ya kuvunda. Si gongo kwamba huvunda, ni pressure. Moto ukizidi ujoto lake na pressure ikizidi hulipua, huweza ukavunda, vioo zikavundika, vitu zikavundika, zikamumunyika. Kwa hivyo katika sifa ya moto wa Jahannam moya ni kwamba una tabia ya kuvunda kwa namna unavyopanda ukali wake. Alhawiya, katika maana ya moto Mwenyezi Mungu amenena fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya. Hawiya imetokana na neno hawa, na hawa katika lugha ya Kiarabu kuna hawa ya hawa tuiwao hii, kuna na hawa ni fi'l, ni kitendo ya kuanguka, sakata. Hawiya shimo au ni kuanguka kwa maana hiyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapouamkua moto hawiya, haliko mbali ina hili na ina gani la Jahannam, kwamba kuna matobwe na yamekwenda tini na kiasi watu watakuwa wakitoswa na wakiangushwa kwenye matobwe kama yale. Katika maina ya Jahannam ni ladha, kalla innaha ladha. Ladha haiko mbali na maana ya jahim, kwamba ni kitu chenye mroromo na kinachotoa mwangaza kwa hali ya juu sana. Wakati tukiyasoma maina kama haya na mengineo ambayo nimeyawata, tutapata sura fupi ya huu moto uko sampuli gani. Ni moto wenye sifa ya Jahannam, umeweza kwenda tini wenye ukwetu. Ni moto ambao kwamba una sifa ya mroromo, ni moto ambao kwamba wawasha kiasi kikubwa, wavunda, wakiyayusha kitu na kukibadilisha. Haya ndio maina yake. Baadhi ya wanazuoni wa tafsiri wamenena haya maina si maina ya moto wote, haya ni milango au ni tabaka. Kuna moto huamkuliwa Jahannam, kuna moto huamkuliwa Sair, kuna moto huamkuliwa Hutama, kuna moto huamkuliwa Hawiya. Si kila ina la maanisha sehemu yote ya moto, ni daraja, na kila daraja ina stage fulani ya dharubu, na watu watatofautiana katika kuingia kwenye hizi daraja kulingana na madhambi ambayo kwamba wayafanya watu kama yale. Wakati tunaposikia lugha kama hizi, ndugu zangu Waislamu, huyu alikapita suala, je, kuna dharura ya kuwekwa moto sampuli hizo? Manake ukiusoma ndugu zangu mahali kama hapa huwezi kupaeleza, lakini ukashika mswahafu ukaweza kufahamu, hata ukapata tafsiri ya Kiswahili au ya Kiingereza tarjuma, ukayaziona zile aya zinavyozungumza huu moto na kwa ukali na kwa dharubu na kwa mateso, kuja ukajiuliza swala, hasira zote hizi za Mungu ndani ni nini kilichofanywa? Kuna haja gani ya kuwekwa moto? Kisha wenda kuwatesa watu, hakuna natija ya mateso kama hayo, kwa sababu sisi twajua baada ya kufufuliwa na baada ya kuondoka katika ulimwengu kama huu tukaenda katika ulimwengu wa akhira, hakuna marudio tena huko, hakuna ibada tena, hakuna sala tena, hakuna zaka tena, hakuna masala ya kuzini. Sasa kuna nini kinachotakikana? Je, Mungu ana hasira, ataka kuzitoa tu zile hasira zake? Kwa maana mmemkasirisha, mmemkasirisha, na yeye amepata nafasi ya kuzitoa hasira, huzitoa. Na hili liko mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni sifa ambazo haziambatani na Mwenyezi Mungu. Je, kuna mafundisho wataka kufundishwa wengine mayao ili wasifanye kama tunaofanya sisi? Hakuna wengine. Je, sisi kuna nafasi ya kurudishwa huku ili ni adabu twatiwa tusirudie tena? Hakuna nafasi hiyo. Sasa natija ya mateso haya ni nini? Ikiwa yote hayo hakuna, hakuna mtu ataka kutiwa adabu ili na yeye asifanye, hakutaki kurudishwa. Mwenyezi Mungu si maana ana hasira ili kwa kuteseka wewe atoe zile hasira zake. Ni nini kinachotakikana? Kuna falsafa gani? Kuna hikma gani? Nafikiri nyuma katika baadhi ya darasa tulishiria jawabu iko huko, nitaikumbusha tu leo. Wakati nilipotoa mifano kwamba hizi kanuni tulizo nazo ziko sampuli tatu, kanuni za mateso.
Kuna kanuni za kuteswa watu, za kutungwa, za kuwekwa kama hizi leo. Mtu akijepa atafungwa miezi 6, mtu sijui akifanya kadhaa atapigwa ziboko kadhaa. Hizi ni kanuni za kutungwa na watu za malipo. Hizi sababu zake huwa ni hizo ulizozitaja. Ataka kuridhishwa mtu amalize hasira zake ule aliyopigwa aliojepewa, ataka kutiwa adabu ule aliojepa akitoka sijepe tena, ataka kufahamishwa mwingine ambao hayajepa ili waambiwe na wewe ukijepa ndio utapita. Ni hili zinao malengo kama haya. Hizi ni kanuni za kuwekwa kwa watu, lakini kuna kanuni za kimaumbile hazina malengo hayo. Na nikawapigia mfano, yo mtu akipanda sakafuni nyumba ya ghorofa 20 30 akaitosa, akianguka chini atavundika vundika, atakufa au ataparalyze mwili mzima. Sasa huwezi ukatoka ukauliza kwamba huyu amfanya kosa dakika moja ameitosa, kwa sababu yale aliyofanya ni makosa kuitosa pale, huadhibiwa namna hii, kwani yeye tarudi tena ende? Ili tumfahamishe kwamba ukirudi tena kwenda usipande tena sakafuni ukaitosa. La, hayai maswali haya, kwa sababu masala ya kuparalyze, masala ya kuvundika mwili, masala ya kufa, ya kupasuka kitwa bongo likatoka mbalimbali, si kanuni tulizozitunga. Hatukuketi tukaunda bunge tukapanga kwamba ataka kuitosa sakafuni makosa yake yatakuwa sampuli hii. Ni kanuni za kimaumbile, ni natija ya kile kitendo. Kwa hivyo hizi ni natija ambazo kwamba haziulizwi maswali kama haya. Na hivi ndivyo masala ya akhira. Akhira tulinena kwamba unayoyafanya ndiyo utakayokuyapokea, ni natija za mambo yako, zitendo zako. Na hii nadharia nilieleza kwa urefu nyuma kwenye masala yanayojulikana kwa ina la tajassumul a'mal, kwamba ni zile zitendo unazozifanya ndio zitavaa nguo zile adhabu zikuadhibu wewe, kama nilivyoeleza kwa urefu nyuma. Wengine unena ikiwa Mungu pia ana lengo la kutaka sisi tubaki kwenye siratan mustaqima, angelitutisha tu, tuambia kuna moto, kuna nyoka zitosabaa, utapigwa rungu sijui mpaka uende kwenye kitu kadhaa, kisha tukitakapokufufuliwa huko kuwe hakuna tena moto. Ile kwa kadiri ya kutu nini, kutuweka sawa tu hapa katika ulimwengu. Haya ni masala pia hayakubaliki, kwa sababu wewe wamfaradhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe mrongo, wamfaradhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe na ahadi za urongo. Na wako baadhi wameweza kwenda na misimamo kama hii, ni maneno hizi aya za Qur'ani na hizi adhabu na makamio ya Mwenyezi Mungu, hakuna mambo kama haya. Haya ni kadiri tu ya kutishwa. Kama wewe pale umwambia hapo mano usiende makokoni, kuna ngoloko, usitembee karibu na ufuo wa bahari, au usipande kwenye ngome, kuna kitunushi, sijui kuna kadhaa, kuna jini hula watu, usende yo, kuna chonda. Zile ni zitisho ambazo kwamba waziunda tu kwa kadiri ya kumhifadhi ule kijana asende kutembea kule makokoni, kuna madhara, asitembee kwenye ngome ya bahari ili kuna hatari ya kufanya nini, ya kuanguka. Lakini hakuna kitunushi wala hakuna ngoloko wala kuna wengine wamejaribu kunena maneno kama haya kwamba hizi zitisho pia ziko sampuli hizo, lakini hawa wameghafilika na nukta muhimu kwamba wamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba anena urongo na atoa ahadi za urongo, na Mwenyezi Mungu atuambia fala tahsabanna Allaha mukhlifa wa'da inna Allaha azizun dhuntiqam. Usidhani, sipite mawazo haya kwamba Mwenyezi Mungu atakuwa yeye ni mwenye kukhalifu wa'di wake. Inna Allaha azizun dhuntiqam, Mwenyezi Mungu ni mshindi na atawatesa wale ambao kwamba watakao kukhalifu amri zake. Ndugu zangu Waislamu, sina budi mpaka hapa kusimama kwa sababu wakati umeenda sana na umetumalizikia. Tumebakiwa na nukta kadhaa tu za kuhusu moto tuzimalize, na aya ya mwisho ya juzu ya 4 ya suratu Yasin ambayo yatuambia alyawma nakhtimu ala afwahihim watukallimuna aydihim watashhadu arjuluhum bima, mpaka mwisho wa aya ndio tutaifunga hii juzu, na insha Allah taala natarajia juma litakalokuya tutakuwa ndio darasa la mwisho la kuimaliza juzu kama hini na kulifunga darasa insha Allah taala, Mungu akitubakisha hai na uzima mpaka baada ya kumaliza harakati za Shaabani na mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakabalie amali zetu, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.